Wewe waona kwamba kwa sababu ya kusubiri
Ndio labda utapata mzuri zaidi.
flat screen na kusubiri mambo ya nyumba kubwa na kufikiri kusubiri uwe na gari lako uwe na hivi, lakini wewe zuyina linasi hubu shahawati minan nisai, utawahepa vipi hawa ambao wanapita pita na kwenda kwenda na hivi? Dunia imejaa uchafu kwa sababu wengi waliofika kuoa hawaowi na waliofika kuolewa wana vikwazo vya mambo yao.
Hawaolewi vya kila aina. Naam, Sheikh, labda tukiweza kupitia maswali ambayo ameweza kutuma.
Na hadithi moja tu ya mwisho,
Naam.
ya maashara shabab, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuoa ni ibada na abudiwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri zake katika jambo la kuoa. Kulitokea masahaba vijana na hivyo ibada zimekuwa tamu, wamefanikiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wameona, wakaenda wakatoa habari kwamba hawataoa, hawana haja kushughulika na mambo ya wanawake. Mtume akawatafuta akamwambia, mimi ndiye nimjue Mungu kuliko nyinyi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii, Na mimi naoa, naswali, nalala, naoa.
Kweli.
Tenda vizuri.
Tena vizuri Sheikh.
Hubiba ilayya min dunyakum athalath, nimependekezeshwa kuvifanyia hima vitu vitatu. Ametaja sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja, lakini katika moja ni wanawake. Watoto wa kike lazima wazingatiwe kwa hisabu ya statistics ambazo zinaendelea ulimwenguni. Siku zote wanawake ni wengi, wataka wenye kuwanusuru.
Kweli.
Mtume Muhammad asema, mimi oweni, nataka kujifakhiri kwa watoto wenu, kwa umma mkubwa. Umar bin al-Khattab asema mara nyingine mimi namposa mtu si kwa mahaba, atokee tu mtoto wa kusujudu katika dunia, mtoto wa kumcha Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Si lengo, si vile unavyofikiria tu. Wachelewa wewe kumpelekea mtume mchango wako wa watoto na kadhalika na kadhalika.
Kweli.
Kwa hivi hadithi yetu ya mwisho, enyi mabarobaro, enyi mabarobaro, wacha habari ya sisi wazee tumetoka huko. Enyi mabarobaro, man istataa minkumul ba'ata, yule ambaye ana uwezo wa kuwa aowe, falyatazawaj, afanye haraka. Hakusimama hapo Mtume. Kwa nini haraka? Fa innahu aghadhu lilbasar, kule kuoa ndiko kunakofanya jicho lako kutomwangalia mwingine. Unafikira kwamba nsimdanganye kumwangalia nikamtaharukisha na mimi nishaoa, simuwezi tena. Iko hakuna, iko hakuna.
Kweli.
Kuna kwamba wewe sasa umeoa, umekuwa salama, yale yaliyokuwa yakikubabaisha babaisha yamenusurika. Ushaona?
Naam.
Aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji, kitu kinachoweza kufanya uchi wa mtu ukatulia, ukatulizwa, ukatulia ni kuwa ameoa au ameolewa. Mambo kama haya. Walitokea watu kuona kwamba waweza ku manage kuishi bila.
Bila.
Mtume akakataa. Mtume akakataa fikra yao, akawaambia oweni. Tena vizuri. Kwa hivi katika dini ya Kiislamu, sijui dini nyingine, sijui ulimwengu mwingine, sijui mambo yalivyo kwa mawazo ya wengine, lakini sisi tukiwa tumemwamini Mwenyezi Mungu, kila siku tutaitikia adhan la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Vizuri Sheikh.
Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachunge sana watu wanaokwenda na kinyume na amri za Mtume, antusibahum fitna, wapatikana na maafa ya matatizo kama ambayo sasa twayaona. Watoto wa kike watupwa, watoto wa kike wauawa, watoto wa kike kwa vijiwivuivu wa watu ambao si waume zao.